Majina yangu naitwa Paul Clement,
Difficult, but not impossible.
mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Neno ambalo naweza nikawaambia vijana wa House of Wisdom, natamani kila mmoja ajue kwa nini amezaliwa. Kusudi ndio limebeba mafanikio, limebeba hela, limebeba kila kitu. Ni vile ambavyo unajiona, ni vile ambavyo najitafsiri, ni vile ambavyo najitazama. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo kwenye safari yangu ya huduma ni siku ambayo nilishushwa madhabahuni mbele za watu. Yaani ilikuwa ni aibu jamani, aibu sana. Niliumia, nililia, ingesababisha nikate tamaa kabisa, lakini bado sikukata tamaa. Wimbo wangu wa kwanza nilimpelekea ndugu yangu ausikilize, alinisema vibaya, hichi ndo, yaani hiki ndo kitu gani wewe, baada ya kufanya vitu vya msingi unaimba? Ndugu yangu kabisa kabisa, ninavyokuambia wewe, Mungu hawezi kukuacha njiani, mimi hakuniacha njiani. Kwa hiyo hata wewe hawezi kukuacha njiani. Kwa majina naitwa Paul Clement, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia nimeoa na mke mmoja. Nimezaliwa Songea tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1992. Kazi kubwa ambayo naifanya kwenye mziki ni uandishi. Mimi huwa naandikia watu nyimbo, hiyo ndo kazi yangu kubwa. Yaani mimi hiyo ndo shughuli yangu, ni kila wiki, kila siku napokea kazi za watu, wanataka niwaandikie nyimbo, kwa hiyo nawaandikia nyimbo. Kwa hiyo hiyo ndio biashara yangu kubwa. Kwa hiyo wananilipa na waandikia nyimbo. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo naifanya na inaniingizia kipato vizuri. Na muziki, pamoja na muziki nikichanganya kwa naishi vizuri. Mungu ananisaidia. Lakini nje na muziki najaribu kulima. Japo sio mkulima, najaribu kulima. Na mke wangu ni mfanyabiashara, lakini biashara yangu kubwa kubwa kuliko zote ni muziki. Neno ambalo naweza nikawaambia vijana wa House of Wisdom, najua kila mtu anaishi ndoto yake. Kwa hiyo natamani kila mmoja ajue anatakiwa kufanya nini kwenye haya maisha, alichoumbiwa kukifanya kijue. Hicho ndicho kitu muhimu sana ambacho anatakiwa kukijua na aishi kwenye hilo. Siku moja mchungaji wangu alinifundisha, alisema hakuna mtu ambaye amezaliwa akafanya kile ambacho amekifanya asifanikiwe. Ni kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ndilo ambalo lisababisha mimi na wewe tuzaliwe na tuwepo hapa siku ya leo. Kwa hiyo hilo kusudi ambalo limetusababisha tuzaliwe ndilo ambalo tunatakiwa kulifanya na kulijua vizuri. Kusudi ndio limebeba mafanikio, limebeba hela, limebeba kila kitu. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo kwenye safari yangu ya huduma ambayo naikumbukaga mpaka leo ni siku ambayo nilishushwa madhabahuni mbele za watu, na aliyefanya hivyo ni mchungaji. Alifika madhabahuni akanyang'anya mic, akanishusha mbele za watu. Ilikuwa ni aibu sana, lakini pia kushuka ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu unaanzaje kushuka pale? Nilikuwa na wanamuziki rafiki zangu, tena ilikuwa Mwanza, ilitokea nikiwa Mwanza, kwa hiyo nikashuka. Yaani ilikuwa ni aibu jamani, aibu sana. Hii ni changamoto ambayo niliumia, nililia, na hii ingesababisha kabisa ingesababisha nikate tamaa kabisa, lakini bado sikukata tamaa. Pamoja na hiyo changamoto ni kushushwa madhabahuni. Tena kushushwa madhabahuni sio mara moja, nimeshushwa mara mbili mimi madhabahuni. Mara mbili, lakini zote hizi hazikunikatisha tamaa kwamba siwezi kufanya ninachokifanya au nisiendelee kufanya ninachokifanya. Hapana. Niliamini na kujua kuwa hii ni ngazi yangu ya kwenda level nyingine. Lazima niishinde hii ili niende level nyingine. Ningeikubali, ningerudia darasa lile la kushushwa madhabahuni mpaka ningekoma. Lakini kwa sababu nilijua hii ni ngazi ya kwenda mimi level nyingine au kwenda hatua nyingine, nilielewa na nikaendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, nikiamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Mungu nimtumikie, na nina kipaji na nina uwezo mzuri kwenye mziki. Kwa hiyo nikaendelea kuamini kile ambacho ninakiamini mimi. Sikuamini kile ambacho mchungaji alikifanya. Kunishusha madhabahuni haikumaanisha kuwa mimi sijui au siwezi. No, niliamini ndani yangu kuwa naweza. Kitendo chake cha kunishusha madhabahuni ni cha kwake yeye.
Kwangu mimi haibadilishi, hakibadilishi chochote. Hakibadilishi kuwa mimi si mtumishi wa Mungu, hakibadilishi kuwa mimi sina uwezo, hakibadilishi chochote. Kwa hiyo mimi nilikubali na nikaamini vile ninavyojiona ndani yangu kuwa ninaweza na nitashinda na nitafika ambako natakiwa kufika. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo niliipitia na namshukuru Mungu. Sasa hivi ipo kama historia tu, ipo kama tu hadithi. Nikimsimulia mtu anaweza akacheka kuna wakati, lakini pia inamfundisha mtu kitu fulani kwamba hata watu wakutendee jambo gani gumu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Lakini wacha nikuongezee tu moja hii ya mwisho, nikuongezee. Licha hivyo mimi nishia kuchekwa na ndugu zangu. Yaani mimi niko ndani naimba, ndugu zangu wakawa wanapita nje wanacheka kile kicheko cha mtaani kile kwamba hey, hey, kuimba utaimba wewe, toa basi albamu yako tuone. Nachekwa. Mimi naimba ndani na nicheka, yani ninavyoimba nachekwa. Na hawakuamini kama siku moja nitakuja kufanya kitu kikubwa. Hawakuamini ndani yao, lakini mimi niliamini na niliona ndoto yangu mbele. Na ile niliona ndoto yangu ambayo niliona mbele ndiyo ambayo niliamini na kuifuata. Lakini acha na hivyo, wimbo wangu wa kwanza nilimpelekea ndugu yangu ausikilize. Aliposikiliza, alipomaliza kusikiliza, alinisema vibaya. Akaniambia umefanya kitu gani sasa hiki? Mbona umeimba hichi ndo, yani hiki ndo kitu gani? Wewe baada ya kufanya vitu vya msingi unaimba. Ndugu yangu kabisa, kabisa. Lakini pamoja na kunisema vibaya na kuniongelea vibaya kuwa nimefanya kitu cha ajabu, yaani wimbo wangu wa kwanza, just imagine, mama amenipa hela, mama ndo alinipa hela ya kwanza kwenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza. Na aliponipa hiyo hela nilipo rekodi ndo nikaenda kumsikilizisha ndugu yangu mmoja. Ni ndugu yetu, yani ni ndugu zangu. Akaongea vibaya, wakaongea vibaya, wakaongea vibaya, wakasema pale kwamba umefanya kitu gani sasa hiki? Wewe bwana unafanya muziki? Niliumia sana, nakumbuka nililia sana. Unaona, nililia, wakaniongelea vibaya, wakanisema vibaya. Lakini pamoja na haya yote mimi sikukata tamaa. Japo ile siku iliniumiza, nililia, niliumia, lakini amini, yani niliamini kuwa okay, pamoja na yote Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu hawezi kuniacha hapa. Leo hii mkiona mimi naimba nyimbo sijui Mungu hawezi kukuacha njiani. Hiyo nyimbo sijaitoa from nowhere tu, yani kwamba nimeamka tu, ni vitu ambavyo pia nimeviishi, ni vitu ambavyo nimevipitia. Ninavyokuambia wewe Mungu hawezi kukuacha njiani, mimi hakuniacha njiani. Kwa hiyo hata wewe hawezi kukuacha njiani. Nikiimba, nilipokuwa naimba juu ya mataifa yote yameniinua, hali yangu ilikuwa ni mbaya sana, lakini ni kama nilikuwa najitabiria kitu fulani. Hali yangu ilikuwa yani ni ajabu, yani na maisha magumu. Kwanza nyumbani naishi mtaani tu, yani naishi ovyo, sina chakula. Yani unanyimwa chakula na ndugu zako ambao unaishi nao, lakini naimba juu ya mataifa yote yameniinua, hakuna kama wewe. Hapo nilikuwa sijainuliwa. Niko mahali ambapo hali yangu ni mbaya, maisha yangu hayaeleweki, lakini naimba umeniinua. Ilikuwa tu ni wimbo wa, yani ni wimbo ambao nilikuwa najitabiria mwenyewe, najitabiria wapi naenda, najitabiria kuwa kuna siku itakuwa hivi. Dharau inaleta heshima. Vita sijui ni vita vya Mungu, sio vya kwako. Wewe endelea kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya, vitu vingine Mungu atapigana navyo, atapambana navyo. Ukiona mwanamke anataka kuwa na mtu ambaye yupo kwenye nafasi fulani, upendo wa kweli unathibitika sana katika kupenda hata kama hauna kitu, yani hauna chochote lakini bado anakupenda. Hapo ndipo upendo ambako unathibitika. Upendo huwezi ukauthibitisha upendo kwa mtu ambaye anapenda mtu wa hali fulani, au anampenda mtu mwenye hela tu, au anapenda mtu mwenye wadhifa fulani. Hiyo hapo huwezi, hapo hamna upendo. Ni moja kwa moja, ni wazi tu kuwa hapa upendo haupo. Hapa kinachotakiwa huyu anataka kuwa aonekane na yupo kwenye hiyo nafasi, aonekane na watu kuwa naye yupo, anataka fame, anataka maisha mazuri, anataka naye aonekane kuwa ni mtu kati ya watu. Upendo unathibitika sana jamani. Upendo unathibitika sana wakati wa dhiki au wakati wa mapito fulani. Upendo unathibitika sana hapo. Mtu aliyetoka na mtu kutoka chini mpaka juu, hao watu walikuwa na upendo wa kweli, ndio maana wakafika hapo walipo.
Na huyo mtu hata wakifika huko juu, huyo mtu hatajitapa kwamba sijui, anaelewa alikotoka, walikotoka na walipofika. Hapo ndipo upendo unapimwa, hapo ndipo upendo unaonekana. Lakini upendo wa kwa ajili, kwa sababu mtu anataka kuwa mtu fulani, hapo hamna upendo. Hapo kinatafuta kitu fulani, sio upendo. Okay, mtu ametaka labda kuwa na mtu kwa sababu yupo kwenye nafasi fulani au ana wadhifa fulani, ule wadhifa siku akivuliwa, ina maana huyu mwanamke hatampenda tena yule mtu kwa sababu ule wadhifa yule mtu hana tena. Au labda alifuata mtu kwa sababu ya pesa, ile pesa hamna, mwanamke hawezi kumpenda yule mtu tena kwa sababu alienda pale si kwa ajili ya upendo, alienda pale kwa ajili ya pesa. Upendo ni kitu cha kwanza. Mali, vitu vingine ndio vinafuata. Ndio maana hata kwenye Biblia, ukisoma kwenye Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu ndipo akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo alianza kwanza kwa kupenda ndipo akatoa. Mungu alianza kupenda kwanza ndipo akatoa. Upendo huanza na vingine vinafuata. Upendo ukianza, upendo huwa uangalii ni nini. Upendo huwa uangalii nini kipo, nini hakipo. Upendo ni upendo. Kipo, hakipo, upendo unakaa. Huwezi ukakabiliana na kazi kama familia haiko sawa. Familia ama ndoa kitu muhimu sana, kinaweza kikaharibu ama kikajenga. Sio mtaalamu sana wa mambo ya mahusiano wala ya ndoa, lakini naongelea kile ambacho nimekiishi na pia ninakiona kinatokea sana. Familia ni kitu cha kwanza. Familia ni kitu ambacho ndo nakipa kipaumbele kabla ya kazi, kwa sababu kama familia itakuwa haiko sawa, huwezi wewe mwenyewe ukawa sawa. Kama Biblia yenyewe inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, lazima utafute kuwa kwanza amani na familia yako ama na mke wako ama na ndoa yako, ndipo uende kwenye mambo yako mengine. Utakuwa na amani kwenye hayo mambo ambayo unakwenda kuyafanya. Okay, kikawaida tu, hata kama mtu hajaoa, hata kama hana mke, najua kuwa huwezi kufanya kitu kama huna amani. Yaani huwezi kufanya kitu huku ndani una masononeko ya kitu fulani. Huwezi. Yaani hiyo ni jambo la kawaida kabisa. Je, kwenye familia sasa una familia si zaidi? Sio wanionavyo ndio nilivyo, ila mimi nijionavyo ndivyo nilivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni vile ambavyo unajiona, ni vile ambavyo najitafsiri, ni vile ambavyo najitazama. Unaona, kwa sababu mimi nikijiona siwezi, alafu watu wengine wakaniona ninaweza, kamwe sitaweza. Kwa sababu vile nijionavyo mimi ndivyo nilivyo, sio wanionavyo watu. Na hata watu wakiniambia siwezi, alafu mimi nikasema ninaweza, nitaweza. Unaona? Kwa sababu mimi nijionavyo ndivyo nilivyo. Na kikwazo kingine ni pesa. Lakini changamoto nyingine ambayo naiona inazuia kufika nyingine, au hofu inazuia kufika. Hofu inarudisha nyuma mambo mengi sana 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 sana. Na nakumbuka kuna wakati mpaka nikaimba. Kuna wimbo niliimba nilisema siogopi. Nilikuwa najaribu kujitia moyo mimi mwenyewe kwanza kuwa siogopi. Yaani ni hofu iondoke kwenye maisha yangu. Hofu ikiondoka itafanya vitu vingi sana visonge mbele. Kwa sababu watu wengi pia tunaogopa kufanya vitu. Tunaviweza lakini tunaogopa. Na ile hofu ndio ambayo inaturudisha nyuma tusiweze kufanya vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwenye maisha yetu. Namna ambavyo najiona ni changamoto mojawapo, pesa ni changamoto mojawapo, hofu pia ni changamoto mojawapo. Kikwazo kingine ninachoona ni maarifa. Unajua maarifa yanaweza kukufanya uende mbali sana. Maarifa, kuwa na maarifa au kuwa na elimu ya kitu fulani ambacho nakifanya. Vitu vingine sio kwa maombi tu, ila vitu vingine ni kwa kusoma, kwa kufuatilia ili kufika mahali fulani.